Kama ni watu ambao mnakumbuka darasa zangu za nyuma, nishawahi kusema kwamba Qur'ani, kila neno ambalo naliona lipo ndani ya Qur'ani limewekwa kwa maana maalum, kwa hikma maalum. Yaani japokuwa kuna maneno mengine katika lugha ya Kiarabu yenye maana inayokaribiana na lile ambao unaweza kuliweka pale kwa maana ile, lakini haliwezi kufikia makusudio ya neno husika ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelichagua na kulitia katika sehemu fulani. Ndio maana Allah akajiita mwenyewe Al-Hakim. Al-Hakim ni ambaye anaweka kila kitu katika sehemu yake. Ndio maana hii Qur'ani ikawa ni challenge kwa wengine. Kama nakumbuka kwamba Qur'ani imeteremshwa katika wakati ambao Waarabu wakishindana katika ufasaha wa kuzungumza Kiarabu. Yaani kulikuwa kuna matamasha na mikutano maalum ya watu wakikusanyika kwa ajili ya kwenda kusikiliza nani fasaha anayezungumza lugha ya Kiarabu iliyokuwa nzuri, yenye mantiki nzuri manake. Ndio Qur'ani imeteremshwa katika wakati huu. Mushkila imeteremshwa kwa mtu ambaye ni ummiyi. Ummiyi manake ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika, na wala si mtu ambaye alikulia nchi za watu, aliye kutembea tembea huko labda akachukua taaluma sehemu. Amekulia ndani ya mji wa Maka, yatima, tena akiwa kazi yake kuchunga mbuzi, muda wote yuko porini kuchunga mbuzi. Lakini ufasaha uliokuwemo ndani ya Qur'ani abhara al-arab, uliwashangaza Waarabu, hata wale ambao waliokuwa wakimpinga Muhammad wakisema kwamba haya ni maneno yake, hayatoki kwa Allah, yeye si mtume. Lakini nasemekana walikuwa wakijiiba usiku kwenda kusikiliza Qur'ani. Abu Jahal, Abu Sufyan walikuwa wakikutana wakitoka usiku kinyemera ili wasionekana watu, kwenda kusikiliza Qur'ani katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku, usiku wa manane. Maana Mtume ilikuwa kwake ni wajibu kusimama usiku kusoma Qur'ani kwa ajili ya swala za qiyamul layl. Kwa hiyo anajiiba kwenda kusikiliza Qur'ani. Siku ya kwanza siku amekutana, wakati wa kurudi, maana wanatoka wote njia imekutanisha. Shehe, umetoka wapi? Umetoka wapi? Bwana, basi kesho tusirejee tena, watu wasije kujua kwamba sisi tunasikiliza Qur'ani. Abu Jahal na Abu Sufyan na mwingine nimemsahau jina lake. Watatu katika wale masanadid, wale viongozi wakubwa wale wa Kikureishi wale kutegemewa. Wakitoka majumbani kwao usiku wanaacha usingizi manake. Yaani kama vile Qur'ani ni kitu ambacho kama vile teja walikuwa mateja manake. Hawataki kuikosa kuisikia. Bwana, kesho tusirejee tena. Haya, inshallah ametoka. Usiku Abu Jahal anasema wale hawatorejei tena kwa sababu tumeshakubaliana wasije. Abu Sufyan tena anasema wale hawatorejea. Asubuhi yake anakutana tena katika njia wakiwa wanarudi. Umetoka wapi Sheikh? Siku mara tatu wanakutana ndio kwenda kusikiliza Qur'an. Kwa sababu uzuri wa mpangilio wa maneno. Maneno ndio hayo hayo wanaotumia Waarabu, lakini yamepangiliwa mpangilio ambao hauwezekani kwa mtu wa kawaida. Na ndio maana Allah akawapa challenge wakati mwingine. Ikiwa mnasema hii Qur'ani si kitabu cha Allah, ni maneno ya huyu Muhammad, basi hebu na nyinyi leteni mfano wa hii Qur'ani. Mfano wake leteni. Hamwezi, basi leteni sura 10 tu mfano wa hii Qur'ani, ili kwa mfano wa Qur'ani, nao wakashindwa. Kwa hiyo unapoona neno katika Qur'ani limewekwa, huwezi kulibadilisha na neno lingine. Hii tabaraka katika lugha ya Kiarabu unasema ta'adhama, lakini huwezi kusema ta'adhama alladhi biyadihi almulku ikawa na maana ambayo Allah amekusudia. La,